Karibu Tabora, Guts Kitchen and Bar, kiwanja pekee ambacho familia na marafiki wanafika na kuenjoy Tabora ni Guts Kitchen and Bar. Mazingira tulivu na mandhari ya kuvutia, parking ya kutosha inayoambatana na huduma ya kuosha magari, yani car wash, saa 24. Chakula kizuri chenye ladha isiyoisha mdomoni kutoka kwa wapishi waliosomea kuanzia supu asubuhi hadi dina usiku. Vinywaji aina zote kuanzia juice mpaka wine. Muziki laini kwa wateja wa staarabu. Mwangaza wa kuvutia wa taa. Hii ndio sehemu wa staarabu tunakutana na kuenjoy. Utakuwa bado hujaimaliza Tabora kama hujafika Guts Kitchen and Bar. Ni hapa manispaa ya Tabora, inatazamana na hospitali ya Kitete. Mwambie rafiki awaambie marafiki. Guts Kitchen and Bar, sehemu bora ya wastaarabu Tabora.
Heshima ya nchi, tumeweka heshima ya wakulima, tumeinunua korosho yote kwa shilingi zaidi ya bilioni 680 pesa za Kitanzania. Haijawahi kutokea duniani kote. Isipokuwa kitendo cha kuwalinda wakulima ni kitu kinakubalika katika nchi zote za ulimwengu unaoendelea. Ulaya na Marekani, inapotokea madhira kwa wakulima, serikali huingilia kati kutoa fedha na hatimaye kuwezesha. Sasa nini nongwa ilitokea? Moja, lazima tuwe waungwana. Uamuzi tuliofanya ulikuwa uamuzi wa kulinda heshima ya nchi. Ilikuwa uamuzi wa kulinda wakulima wa Tanzania. Na baada ya hapo tumeenda mbele. Kwanza tulivunja bodi ile ya korosho, alafu baadaye tumeunda bodi ya mazao mchanganyiko ambayo sasa itakuwa inaangalia mazao yote kwa karibu zaidi. Lakini tutagundua hata rais tayari ameanza yeye mwenyewe kutembea huku na huko kutafuta masoko, lakini pia maelekezo kwa viongozi na watumishi wa serikali ni kuendelea kutafuta masoko. Sasa mtu mwingine anauliza, hii korosho mlioinunua haijapata mteja bado. Na hoja yetu imekuwa tulinunua korosho kusitiri na kulinda wakulima wa Tanzania, kuweka heshima ya nchi. Hilo ndio lilikuwa lengo kuu. Kuuza ni lengo linalofuata. Ikiuzwa ikaenda yote tukarudisha pesa, tunamshukuru Mungu sana. Ikibakia isinunuliwe, kwa sababu pia soko la dunia ni soko la kibeberu na limejengwa katika msingi wa kuwaonea wanyonge. Na tumejua kuna watu wamekuwa wakifanya makusudi kabisa kuchengesha korosho ya Tanzania isinunuliwe. Watu hao wakubwa, mabepari na mabeberu na vibaraka wao hapa Tanzania. Isipouzwa tutakula sisi na watoto wetu. Tutasubiri msimu unaokuja, na wakifanya mchezo na wakulima wa Tanzania, hatutasita Chama cha Mapinduzi kufanya maelekezo ya kulinda heshima ya nchi yetu na wakulima wetu.
Ni juzi tu hapa tarehe 2 Juni ulinukuliwa ukisema wabunge hao ambao wewe unasema walileta nongwa hawatarejea bungeni 2020. Ni kweli?
Sasa baada ya kuwa tumefanya uamuzi huu mkubwa wa kizalendo, umeleta heshima kwa nchi yetu, umestiri utu wa wakulima wa korosho katika mikoa yote inalima korosho. Anatokea hapo hapo kiongozi wa Chama cha Mapinduzi anaona kama huu uamuzi ulikuwa mbaya sana. Mimi nakuuliza, hivi unaelewa mkulima aliyelima shamba lake kwa mwaka mzima, ametumia pesa, ametumia nguvu, halafu kipato anachostahili ananyonywa, anagandamizwa, anapewa kwa shilingi 1500, akipiga gharama ya fedha aliyoingiza katika kuwekeza kwenye shamba hilo hapati kitu, na pesa hiyo analipwa mara nyingi kwa mkopo. Na hapo katikati kuna watu wanaitwa kangomba, ni walanguzi. Mkulima yoyote nikitamka neno mlanguzi anajua maana yake nini. Tumesema hao wote tumewakatilia mbali. Halafu wewe unakuja unaleta nongwa zako, oh, unajua hii korosho mmeharibu, mmevuruga. Sikiliza, wakati mwingine ni lazima unajua hata rangi lazima uivuruge kidogo kabla hujaipaka. Umenielewa? Hakuna mahali popote duniani ambapo utapata vitu vya bure bure. Kama ameona tumevuruga, tumevuruga kwa maslahi mapana na mazuri ya wakulima wa korosho na wananchi wetu wa Tanzania.
Lakini
Mbunge anayekwenda kinyume na utaratibu huo hatoi hoja, kazi yake kulalama na hakuna hoja ya msingi. Huyu naanza kumuona anaelekea katika uelekeo wa kukosa nidhamu kwenye chama chetu, kwa sababu kama tunachokifanya ndio matakwa ya wananchi, anayepinga hayo ni mtovu wa nidhamu, na mtovu wa nidhamu hana nafasi duniani hata mbinguni. Na kwenye chama chetu itakapofika wakati wa kufanya uamuzi, tutajadili, Tumeweka rekodi zote sawa na tutafanya uamuzi wa haki. Lakini jambo moja na kuhakikishia, watovu wa nidhamu hawana nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi sasa na hata wakati wa uchaguzi.
Lakini watu wanajiuliza kwamba kama hoja zenyewe ni kwamba wao pia wanasimama kama wanavyosema kwa maslahi mapana ya wananchi waliowapigia kura, kwamba bado mpaka sasa pamoja na nia njema ya serikali kuna watu hawajalipwa posho zao, pesa zao mpaka leo. Huu ni utovu nidhamu.
Jambo moja mimi nitakwambia, na nataka tuwe watu wa haki hapa. Unajua, mimi naamini Chama cha Mapinduzi imani yake namba moja ni haki, binadamu wote ni sawa. Kati ya bilioni 680 kama zimelipwa bilioni 600, hatujatenda haki hapo.